Mimi Joseph Ngure na kuchukua wewe Pauline Njeri kuwa mke wangu wa ndoa. Nitakupenda, nitakulinda kwa hali zote za maisha zilizo ngumu, nyepesi, hadi kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wonderful. Glory to God. Yeah.
I'm not the groom, I'm the groom's nigga.
I ain't the groom. I'm the groom's homie.
I'm not the groom. I am the groom's friend.
I'm not the groom, I'm the groom's bro.
I'm not the groom, I'm the groom's friends.
I am the groom. I'm the groom's nigga, but brotherhood. Out.
I'm not the groom, the groom brothers.
And of course, I'm the groom.
Ĩĩ Njeri, wĩ ta mwana wakwa wa mbere, ndĩrakwendera maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai athiĩ akũrathimĩte, akuonekeire, ũtuĩke ũtheri nginya gwaku mũciĩ. Ngai athiĩ amwaramĩirie mĩhaka ya maũndũ mothe, na Ngai nĩwe ũtũragia andũ na thayũ. Mũtũre mwĩhokete Ngai, mũtikanehũgũre mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Mũtũre mwendete Ngai, tondũ nĩwe cabi ya mũtũrĩre wanyu mwĩna Ngure, na nĩ ndĩmwendete mũno, ona baba wanyu nĩ amwendete mũno. Ngai amũtũrie na thayũ wake, na mũtũre mũrĩ arathime. Amen.
Strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life.
Mwangoja nionge. Jesus.
Still the one
Okay. To my to be husband.
The only one.
Nakupenda sana. I can't wait to be your wife. Tupatane kanisa. Tusherekee matendo ya Mungu. See you in church. I love you. Mwah.
Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo, akikabidhi mikononi mwa Mungu katika jina la Yesu. Situmpige makofi mazuri anapofika hapa, tafadhali afike hapa. Sasa msichana anapopatiana officially.
Hii ni siku njema na tunafurahi kwa sababu Bwana ametujalia hayo na kuifikia hiyo. Si ni vizuri kushukuru Mungu jamani? Mmetoka safari ndefu, Bwana amewajalia, tumeombea jambo hili sana. Na hata tunaomba sasa na kushukuru, tunashukuru. Njeri, leo ni kushukuru kwa sababu mambo imekuwa mazuri. Mazuri, wacheni tushukuru Mungu. Amen. Baba wa mbingu, tunakushukuru.
Amen.
Tukishuhudia matendo yako ya ajabu.
Amen.
Ambapo hapo awali tuliomba Bwana kwako kwa sababu ya Jose na Njeri baba wetu.
Amen.
Kwa sababu ya siku hii. This is the day that you have made it, oh my Lord.
Amen.
Tunakushukuru na kuhimidi jina lako.
Amen.
Maana umetenda sawa sawa tulivyoomba.
Amen.
Tunaomba Bwana Mungu uongozi wako wa daima tangia sasa hata milele baba wetu.
Amen.
Jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe. Katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Jina la Yesu ni ngome imara, sherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara, sherekea harusi ya Njeri. Jina la Yesu ni ngome imara, sherekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on.
Kagwa, light iko sawa? Mani ongeze. We Dan. Dan. Iko sawa? Ama unafikia na harusi yako? So, sawa sawa. Atuja sasa. Ah, move.
Tushangilie bwana harusi, tushangilie bwana harusi kwa makofi mazuri. Wanaopata pahali pa kuketi katika jina la Yesu.
Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama.
La Yesu. We are so glad kwa matendo ya Mungu katika maisha ya vijana wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Amen. Karibuni sana kwenye harusi ya siku ya leo. Tunashukuru Mungu sana. We are glad that you came. Hivyo umeona tumesifu, hata hatujasifu nusu ya vile huwa tunasifu on Sundays. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Hey, amen. Amen. Ama tumesifu? Hata hatujasifu, si ndio? Hatujasifu, hatuna time ya kusifu. Tunashukuru Mungu sana. Karibuni sana, na kama vile nimesema, tuzidi kuketi vizuri, wazazi wa msichana na familia yake upande ule, wa kijana na familia yao upande huu. Amen. Na sisi wazazi wa kila mtu tuko pale. Bwana Yesu atukuzwe. Wazazi wa kijana na msichana tuko pale sisi wote, na tunashukuru Mungu sana. Thank you so much praise and worship. Let's appreciate the praise and worship team. Wanapoketi najua watarudi mahali hapa. Let's appreciate them so much katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ehe, amen. Now this juncture now tupate a few presentations kwa sababu tumeanza ibada yetu ya siku ya leo na ni ibada ya harusi na ni harusi ya furaha, tumejawa na furaha. Na ukiona mtu ambaye ameketi karibu na wewe na anakaa ni kama hana furaha sana, unaweza hama. Bwana Yesu atukuzwe. Labda umekaa kwa familia yenye sio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Labda umekaa upande wenye sio huo, watu wako na, ukiona kuna kahuzuni fulani, ruka upande ule mwingine haujajaa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ya furaha. Amen. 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 Na amen hapa tunasema mingi, huwa tunasema amen mingi kwa sababu tunajua maana yake kwa jina la Yesu. Nataka tupate kuna wapendwa wamesema wapewe wimbo wa kusifu. Siwafike hapa. Na ameniambia wataita kigosho. Wakuje tu marafiki familia ya Joseph. Nimeambiwa wako na wangependa kusifu. Watu wa Eburu, oh, wanaitwa watu wa Eburu. Watu wa Eburu wafike kwa jina la Yesu. Tuwapigie makofi mazuri. Amen.
Unatamania kwa Mungu, hakuna mtu ambaye atazuia upewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe huoni hata Jose? Kuna mtu amezuia? Haya, tupate wanakwaya katika jina la Yesu. Tupigie wanakwaya wetu makofi, watoto LCA in the name of Jesus. Wanakwaya.
Mungu akiwa karakana aliumba vitu vyote, lakini hakuna kilichofanana naye Adamu. Mungu akiwa karakana aliumba vitu vyote, lakini hakuna kilichofanana naye Adamu. Mungu akamlaza Adamu katika usingizi mzito, akatoa ubavu mmoja akamfanyia mwanamke. Mungu akamlaza Adamu katika usingizi mzito, akatoa ubavu mmoja akamfanyia mwanamke. Naye Adamu alipoona, alishangaa akamwita Hawa, kwa kuwa yeye ndiye mama wa wote walio hai. Ni ndoa, ni ndoa, ni ndoa. Mungu aibariki ndoa milele. Ni ndoa, ni ndoa, ni ndoa. Mungu aibariki ndoa milele.
Na kuishi kwa amani siku zote katika ndoa yenu.
Amazing. Tuwaongeze makofi mazuri. Amen.
Presentation, naamini mtabarikiwa.
Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza, bali kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza, hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kinubi cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kinubi cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidudu cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidudu cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Atuendeleze kutoka pale.
Praise the name of the Lord. Tupokeane salamu hivyo mikononi. Bwana wetu asifiwe. Wow. Siambie mwenzako wow. Harusi ipo ama haipo?
Inale iko sawa ama haiko sawa? Situinulie Yesu makofi mazuri ya shangwe. Asante sana. Tunashukuru kwamba Mungu yu pamoja nasi. Vile vile tunashukuru kwamba ndugu yetu Jose, naitwa Joseph Ngure Bitiru, and also Pauline Njeri Kariuki are together with us. Na tunashukuru pia tuko na kiongozi wetu wa wilaya Bishop George Torome, na sisi wote tuko hapa. Na tukiwa hivyo, si harusi sasa ipo? Jameni, harusi ipo haipo? Hapana, msemi vizuri. Harusi ipo haipo? Hii ni nini? Watu ya wapi ndio wameimba vizuri hapa? Asante sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina yangu ni Reverend Maina, mchungaji wa kanisa hili linaitwa Narok Toto LCA, Narok Toto LCA. Na tunashukuru sana, tunawakaribisha wote watu wageni waliotoka upande wa Eburu, mahali kijana ametoka. Tunakaribisha wapendwa pia kutoka upande wa Central pale Moiga, na tunawakaribisheni wote kwa mikono miwili. You are in the right place, na tunabariki Bwana kwa ajili yenu katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe sana. Pengine wengine wanauliza harusi ni ya nani? Maana tunataja tu jina na tunasema tuna harusi. Iko wanaume wawili hapa wako mbele, kiasi naweza kusema msichana maana na net. Sasa mimi nataka hawa wawili wenye sherehe yenyewe wasimame hapa mbele, wainue mikono watukaribishe, na sisi pia tupokee hiyo kwa kupiga makofi mazuri ya shangwe na vigelegele kwa Bwana yetu as we celebrate them. Kujeni hapa mbele, maana iko wengine pande hii hawawaoni vizuri. Then kanisa lote tuwa celebrate, maana haya ni matendo ya Bwana wetu katika jina la Yesu. Inueni mikono vizuri, let us celebrate wapendwa hawa katika jina la Yesu. Asante waketi. Mmoja anaitwa Joseph, mwingine anaitwa Pauline. So this is their day and we bless God for them in Jesus name. We are also blessed, as I've said, tuko na kiongozi wetu wa wilaya, askofu wetu yuko pamoja nasi, pamoja na mama yetu pia, they are in the house, na tunabariki Bwana. I want us to celebrate the team from Nyeri, wote wasimame. That team from Nyeri Moiga wasimame. Wale wamekuja kwa ajili ya Pauline, that team wasimame tuwa celebrate popote walipo. Amen, amen. It's a big team. Makofi mazuri kwao. Sio karibu, ni mbali. God bless you. Tulikuwa huko wakati wa ushemeji na tumefurahi, tumeona hamujaangusha msichana kabisa. The team from Eburu wasimame pia, wale wamekuja kwa ajili ya Joseph wote wasimame, hata wale wametoka other areas kwa ajili ya Joseph wasimame, wasimame. Let us celebrate the team. Watu wote tuwa celebrate. Asante, tuketi. So usipopewa nafasi kuja hapa, wewe utambue kwamba mchungaji waliwakaribisha and feel that you are in the right place katika nyumba ya baba yako. Tunaposonga mbele, nataka nifanye introduction ya viongozi wetu, maana tuko katika nyumba ya Bwana. Let me have viongozi wetu. Naona tuko na viongozi kutoka pande zote. Tumeuliza kama kuna mhubiri mwingine amebaki huko, anaweza kusimama. Any pastor aliye katikati yenu pale, Olive na church elder anaweza kusimama. Kama hakuna, what I'm going to do, kwa ajili tuko na wakati huo, hatutawaweka muda mrefu. I want to see all the elders wafike hapa mbele, wasimame hapa, hawataongea, watapunga mikono hivyo, alafu tuwapongeze kwa jina la Yesu. All the church elders wafike hapa mbele kutoka pande zote kwa jina la Yesu, from whichever area watasimama hapa and that will be good. Hii harusi ya Jose iko na wazee wengi, wazee wengi kabisa. Let us celebrate wazee hawa wa makanisa yetu. That will be good, that will be good. Wale wametoka upande wa Nyeri kwa ajili ya Pauline watupungie mikono. Tuko na mzee mmoja hapa, makofi mazuri kwake. Wale wametoka upande wa Eburu watupungie mikono pia. Asante, tuko na moja pia. Hawa wengine wote ni wa local church yetu ya Toto, na sitawataja, wainue mikono hivyo. Vile vile tuwaone wote. Let us celebrate our elders in Jesus name. Asanteni sana wazee wetu, tunawapenda. Mama Purity, please come usalimie wapendwa hawa kwa jina la Yesu. Na sijui kama tuko na mke wa mchungaji pia aliye kati yetu, pengine kulitumwa mke wa mchungaji, huyo ni kati ya wachungaji. Je, kuna yeyote aliyeko huko? Aha, karibia pande hii upate kiketi mahali pale. Please give Mama Pule dakika moja kwa ajili ya time atusalimie pia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina ni Joyce Njuguna ama Mama Purity. Nimeokoka, ninampenda Bwana. Jose ni mtoto wangu. Alipokuja hapa Narok, alikuja kwangu, tumekaa na yeye na ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, hata anapoenda kupata boma yake. Mungu akubariki unapoingia katika ndoa mkiwa na Pauline, na watakia mema. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Lois Wambui Kariuki. Wale walikuwa huko Udhoni naye ndiye alikuwa wa hiyo siku, na kwa yote Bwana na Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kwa hayo yote, Yesu ni Bwana na ni kimbilio ya maisha yangu. Nimekuja kushuhudia ukuu wa Bwana na vile ametenda, maana mimi ni mmoja wa wale Mungu ametendea. Kwa hiyo kwa jamii yetu mimi ndiye nilianza kufanya harusi, na wakati nasikia harusi nyingine inafanyika nasikia kukimbia na kuja kushuhudia. Kwa hivyo Jerry, unapoanza ndoa, Mungu akutende mema na usije na mawazo ya kufikiria. Mtu anapoingia katika ndoa, watu wa siku hizi wanakuja wakifikiria pengine the mother in laws, the in-laws wako na shida, lakini Mungu akusaidie wachukue kama wazazi wale umeacha Nyeri, na muende safari njema. Nawe mtu anaitwa ni Jose, Mungu akusaidie. Mahali pale sisi ni wachache sana, na tunapozaliliwa tunasikia vizuri. Kwa hivyo Jerry anapokuja saidi hii, msisahau na uko saidi za Nyeri. Mubarikiwe sana. Amen.
Mchungaji, karibu. Ni mwinjilisti huyu, amekuwa hapa shuleni, ni wa pande zile, tumejuana sasa. Karibu sana. Thank you so much.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Pungieni mikono katika jina la Yesu. Niseme kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na hata amenihifadhi tangia siku ambayo tumekuwa nanyi katika local church hii ya Toto, tumekuwa marafiki sasa. Bwana asifiwe. Na hivyo basi nina salamu sana kwa ajili ya branch ya Tumaini. Bwana apewe sifa, branch ya Tumaini hapa. Amen. Na branch ya kule university. Bwana apewe sifa. Amen. Nina salamu pia za wachungaji wetu, hawakuweza kufika kwa ajili ya mambo mengi ambayo yamekuwako kule, lakini wamenipa salamu, zipokeeni. Niseme kwamba nimetoka kule Iburu. Mungu wa amani wabariki sana. Kwa jina naitwa Kaguchia.
Asante. Naitwa Kaguchia. Si makofi mazuri kwake, ni mwinjilisti, is a church evangelist and he is doing a good job. We thank God for him in Jesus name. Kufika hapo sitakuwa na mambo mengi, ila ningetaka kushukuru sana kwa ajili ya siku hii and also kushukuru hawa vijana wetu. Haikui rahisi kijana kuvumilia kufika to this stage, sio rahisi, na wale wamefika katika kiwango kama hiki, Wanaweza kukubaliana kwamba unadumisha utakatifu na unafika nafasi ya kusema nataka kwenda katika nyumba ya Bwana, mahali pale tuombewe, tupokee baraka, tuende tukaanzishe jamii. That has not been easy. Na hivyo kila wakati tunapokuja kwa harusi, tunaona gharama, tunaona kazi, tunaona jitihada ambayo watu wale kwa uwezo wa Bwana wamefanya. Na Joseph vile alikuja hapa akiwa kijana mdogo hivyo, anakimbia hapa, ni mwimbaji, dancing na mwili wake kabisa, anashughulika katika kazi nyingi, kuvumilia, hiyo ni neno kubwa. We thank God for them in Jesus name. Sasa vile walijuana na Pauline, sasa hiyo sijui sana, lakini waliniambia wamesikia nani? Mungu. Na moja ako Nyeri, mwingine ako Narok. Sasa vile connection ilikuja, si mbingu hiyo, na si tunabariki Yesu katika jina la nani? But for Jose and Pauline, sasa nimewajua, tumekuwa na wao, nimeongea na wao kwa muda kiasi, na hata nilijua kumbe Pauline kuna wakati alikuwa Narok miaka fulani, na kumbe urafiki haukuisha ama mambo haikuisha. Mungu alikuja baadaye, wakawa watakuja wawe mume na mke kuanzia leo kwa jina la Yesu. Jose has been our youth leader, kiongozi wetu wa vijana katika kanisa hili, na tunampenda. Na vile hata yeye mwenyewe na wale tulikuwa na wao ushemeji wanaweza kutestify that Jose ni mmoja wetu na tunampenda. Si Bwana wetu ainuliwe. So wakati huu hata bila kuona mambo mengi, wacheni tupate neno. Neno ndilo mzuri. Na tena watu wa Nyeri walisema ikiisha mapema the better, ili wapate kurudi nyumbani, maana kesho ni Jumapili. Na kwa hivyo sina mambo mengi, ninataka wote kwa heshima tuweze kusimama, na tukisha simama tuweze kuomba tumlete askofu wetu Bishop George Torome ambaye ndiye amekuwa kiongozi wetu. Tunaposema askofu, si askofu wa kanisa moja hivi, hapana, hapana, ameshika maeneo kubwa, inalenga kutoka tauni hii yote, ameenda pande hizi mahali kunaitwa Ochoro, ni stretch kubwa, unachomoka hivi ni mbali, wanakatana hivyo na Maunaro, halafu ana stretch huku anaelekea pande zinaitwa Tarek kule kwa wanyama, na kwingine kunaitwa Mararianda. Ni maeneo marefu, wale watakuja kuona wanyama mtaenda hivyo mkiona kuna watu. Kiongozi wa maeneo hii yote ndiye tuko na yeye, na hiyo ni heshima kuwa na kiongozi kama huyo akija kuunganisha maharusi yetu hapa Toto. Tunampenda. Si tuinue mikono yetu tu celebrate Bwana, alafu inue mikono hiyo tuombe, tumlete atuletee neno. Baba Mtakatifu, tunakuheshimu, tunakupa sifa zote na heshima, maana wewe ni Bwana mwaminifu, mwenye nguvu na uwezo ni wewe. Utukuzwe sana katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya vijana hawa wawili ambao leo wanaunganishwa wawe mke na mume. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa umekuwa na wao, na tunakushukuru hata kwa ajili ya dhabihu ya leo, na tunakushukuru kwa mtumishi ambaye umeandaa na neno na mkate ili alete ujumbe kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya ndoa za watakatifu, na hasa vile vile kwa ajili ya hawa wawili katika jina la Yesu. Kuwa naye, tuanenee Bwana wetu, tuwazi, tunakusikiza. Pata njia, tembea, tamalaki, maana wewe ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe na jina lako liheshimiwe. Asante maana wewe ni mwema na maana wewe ni mwaminifu. Na yote Baba nimeomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Watakatifu wote tuseme, watakatifu wote tuseme asante. Makofi yetu mazuri, tuunganishe, tulete kiongozi wetu apate kuendelea kutoka pale, in Jesus name.
Glory God. Napenda kuwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Naomba tuketi. Nashukuru sana sana. Thank you so much. Thank you so much, Reverend Maina. Asante kwa mwaliko huo, asante kwa kanisa la Toto, na asante kwa siku ya leo kwa sababu ya hawa vijana wawili, Pauline and Joseph. Thank you so much. Bwana wabariki sana, ni heshima kubwa sana wakati tunaona ya kwamba tumepata vijana wetu na wamevumilia, wanafanya harusi takatifu. Jameni, si ni heshima kubwa sana? Ni heshima kubwa sana. Hivyo ninaomba kwa sababu ya hiyo tupate kuwapigia makofi katika jina la Yesu, maana wametenda mema, wametenda mema. Leo tunajivunia harusi na harusi hiyo. We thank God for this wedding. We thank God for our young people. Thank you for this far you have come. To God be the. Ninaomba, niko na mke wangu, tafadhali naomba afike ili apate kuwasalimu kisha nipate kuendelea na neno.
Kanisa la Bwana, nataka kuwasalimu katika jina la Bwana. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Christine Torome na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amekuwa mwaminifu, amekuwa wa baraka, wa faraja. Miguuni mwake nakaa mahali pale na ninazidi kuongezewa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana yetu asifiwe. Nashukuru sana kwa sababu ya watu wa kutoka Eburu. Karibuni sana. Eburu ni neighbors huko kwetu nyumbani. Mimi natoka upande wa Nakuru, mahali panaitwa Kiambogo. Hapo karibuni sana, tunawapenda. Karibuni sana watu wa Nyeri, tunawapenda sana. Karibuni sana. Bwana yetu asifiwe sana. Asante kwa sababu ya Joseph na Pauline. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amefikisha nafasi hiyo na yeye ndiye mwanzilishi wa boma. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na kwa hivyo Joseph and Pauline, kilichoanzishwa na Mungu kienende na Mungu na kithibitishwe na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana hii tu ni sherehe, lakini ndoa itaanza baada ya kuunganishwa. Bwana yetu asifiwe. Na kwa sababu Mungu wapo, yeye aliye mwanzilishi wa boma ataweza kuweka chochote kile ambacho kinahitajika katika ndoa hiyo na iweze kuthibitika na iweze kupata nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante Reverend Maina, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wote na pia washirika wote watoto, asanteni sana kwa kusimama na hawa vijana. Joseph kupata mke sio rahisi. Ni kujitoa na kuamini Mungu ili akupe kitu kilicho chema. Amesema ya kwamba yeyote yule apataye mke amepata kitu kilicho chema. Kwa hivyo umepewa kitu kilicho chema, ukitunze. Na pia Pauline, kupata mume sio rahisi, hawapatikani siku hizi. Kwa hivyo jua ya kwamba umepata kibali cha Bwana, na ninajua ya kwamba kile Jehova amekupa utakilinda kama jinsi ambavyo neno lake linasema ya kwamba mume ndio kichwa cha ndoa.
Nimefurahi kufika kwa harusi, maana Mungu ameitana, na ninamshukuru Mungu maana hata tumeombea vijana sana waoe na wasichana waolewe. Na mimi ninawaambiaga waoe wasichana wa kanisa letu. Sijui kama huyu ni wa kanisa letu, na hata kama si wa kanisa yetu ni sawa, maana watu wanajua vile wanafundishwa katika kanisa. Wakiingia kwa nyumba, mtu akikosea atamwambia, na hivyo sio vile tunafundishagwa. Lakini Mungu ni mwema, maana Mungu ndio anapatiana mke, anatoka mbinguni. Na mahali bafu yako iko, hakuna mwingine atakuja hapo agwithinĩkĩrĩria hapo ate ili itoshe. Sasa Jose aliona huyu ndio Itatoshea, na Mungu akaona ni hivyo. Hata unajua, hata kama watu wameokoka, katika safarini kuna mambo mazito, si ndio? Na mambo haya mazito, mtu anakaa tu, anakaa hata kama ni mke wa mhubiri, lakini siku moja atamuuliza, si ulikuwa unanifanya mbeleni namna hiyo? Sasa usiongee, maana wamama hawazeekagi. Ni murajigua hata akili haipoteagi ya wamama, lakini ya wazee hapo wapi baba Kiaria? Inaenda ikitokaga pole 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 pole, maana kama sijui kama ni kuhuhuka kidogo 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 kidogo. Maana unajua tangu ukiwa msichana au kijana kama wewe, ulijua huyu mke vile alikuwa, mambo yote ilikuwa sawa, lakini sasa mambo imeanza kufanya nini? Kugeuka. Uchunge huyu mke wako, na nimewaambia kupiga magoti mbele zake Mungu na kumuulizanga mashauri, tutafanya nini? Kazi ikikosa unamwambia. Kama shilingi hauna nayo kwa mfuko, mwambie kabisa, maana nakuamini. Ate ameniambia hana shilingi na ninajua wakati ako naye na wakati hana, si ndivyo? Maana wamama wengi hao wazee wengi wanafisha pesa, hata kama atapata mke wake hawezi kumwamini. Nisiongee sana Bishop, maana nilikuwa wakati yako ya kushikanisha harusi, lakini muanze kujua vile kunaendaga. Wazee wale mko hapa, kama ulikuwa unafanyaga mke wako vile ulikuwa unamfanya, sasa ujue siku yako itafika. Unalala njaa. Mama anapiga mayai hapo, hawezi akakupatia. Ukimuuliza anakuambia kuku haijatega mayai na mayai iko. Unakaa na njaa. Na Mungu awabarikie na awasaidie katika mambo yote, katika kujenga nyumba yenu, na Mungu asimamishe nyumba yenu, na Mungu awasaidie. Msifanye kama wale wamama wanafanyaga hivyo. Karibu mhubiri. Bwana asifiwe sana, si ndivyo? Amen.
Tupigie mama makofi tena. Bwana asifiwe wapendwa. Pokeeni salamu zangu katika jina la Yesu. Unajua Waswahili wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Tulifanya harusi kama hii mwaka wa 1976. Na si naona ni miaka mingi. Na ilikuwa ni harusi ya kwanza kwa maeneo haya yote. Watu hawakuwa wameona harusi ya kanisa, walijifunzia hapa. Hata wale vijana ambao waliokoka wa kanisa wachache hawakuwa wameona harusi ya kanisa wakati wowote. Na mimi niliweka agano na Bwana ya kwamba sitataka sitaki nianguke. Nilikuwa nimeamua sitaki kuanguka kabisa, lazima nisimame na msimamo wa kibibilia na ningoje yule ambaye nitapewa na Bwana. Na ni kweli niligoja kwa miaka miwili au zaidi, na mwishowe nilipokuwa nikiomba Mungu akaninenea, akaniambia tayari nimetayarisha mambo yako hata ya harusi, na yule utakayeoa ni fulani, na sasa anza kazi. Na tulifika mahali ambapo aliishi, hakunijua. Oh, sorry, tulisema tusihubiri. Ni ushuhuda. Na Niseme kwa njia hiyo, kumbe Mungu alikuwa anatayarisha namna ambavyo baadaye Mungu atafungua milango ya harusi katika maeneo haya yote ya Narok. Unaona ile kukata kauli kwamba sitaki dhambi kwa njia yoyote, na hiyo tuliifundisha kwa kanisa sana sana, na watu wakaogopa Mungu, ikafanywa maharusi mengi baadaye, ingawa haikuonekana nje nje, lakini vile ambavyo mpango uliwekwa ilileta watu wengi kwa Yesu, na vijana wakafanya maharusi makumi na makumi. Mimi nafurahi kwa sababu hawa vijana wanatusikia, na hata tuliposema sasa tuombe kwa kanisa watu wote ili maharusi ianze na ifanywe mfululizo. Sasa inazidi, hiyo mfululizo inazidi sasa. Mungu asifiwe. Ni sijui ni juzi tu ilikuwa nyingine. Nasema ya kwamba hata leo hatujaondoa ile sura. Shikeni barabara ya kama mlivyokuta, na ili kanisa lizidi kutakaswa na watu, na watu waseme kanisa hilo, kanisa ni mzuri kwa sababu inasaidia hata vijana. Mungu asifiwe na awabarikie sana.
Ndoa sheria zake zinapeanwa na Mungu. Ni Mungu anapeana. Na hii kama utakubali sasa utatoka ukisema kwamba kwetu ni liabi yangu. Unataka kusema kwamba noe nderuati atumia matienda kuliigego. Sasa uliambiwa wanawake hawaonyeshagwi meno. Unakuja katika nyumba yako na uso wa fujo siku zote. Where you learn that one, kama ulilearn anywhere, please throw it away. It does not work. Marriage is there. Inahitaji upendo, inahitaji furaha katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Watu wasiolipa mabaya kwa mabaya au lawama kwa lawama, bali wenye kubariki. Oh, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Oh, haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Kanisa, Bwana wetu apewe sifa. Nigusie mtu mwambie tumeitiwa baraka. Nigusie mtu mwambie tumeitiwa baraka. Kuwekea sukari badala ya kuwekea sukari ya kuwekea chumvi. Anaweza pika ugali ikatae kuiva. Na hakuna fujo, ni kumhurumia na mwambie wacha my dear, hii kitu najua kuipika. Wacha mimi niipike, tutakula na wewe. Bwana wetu apewe sifa. Swali ni hili, ukiipika hiyo ugali utakuwa umekuwa mwanaume less? Nauliza swali, utakuwa umekuwa mwanaume less? I say tumepika. Nimepikiwa na huyu wangu na nimempikia. Bwana wetu apewe sifa. And I'm the bishop today. And I am a man. Haleluya. Sijapungukiwa. Siwezi kukaa nyumba ikiwa na uchafu na yeye hapo na kazi zingine. I can make that house clean kwa sababu mikono yangu si mgonjwa, and I'll still become a man. Yes, I will do that. After all, ni kwa nani huko? Hello, ni kwa nani? Lakini hatuwezi fanya mke kama punda. Ati kazi yako tu ni kunyorosha mguu hapo ukiangalia TV tu. Yeah. Na kutekesha TV tu, namna hiyo tu, namna hiyo mambo yaharibike. Ati mpaka maziwa inamwagika jikoni kwa sababu wewe ni mwanaume uko na ndevu. Ni mwanaume kamili. Ni vile mtu anataka kujionyeshana. Tafadhali, mambo mengine yasiyo na mwelekeo. Let us go for things which add value. Add value. Because only then shall we build our marriage in godly order for the glory of God. Ndoa haina boss. Hey, hello.
Mpungie mkono wako. Bwana wetu apewe sifa. Salimia mtu mwambie ndoa haina boss. It doesn't have a boss. Eh? Hakuna boss. Ndani ya ndoa inakuwaga na head. Eh? Inakuwaga na kichwa ambaye ni mume. And it is a role given role. Na wote katika marriage huwa wote ni equal partners. Equal partners. What you're given as a man is a role to lead. Response, umepewa kazi ya kuongoza. Bwana wetu apewe sifa. Ni kazi uongoze. Na wewe Bwana anakuassign, wewe ni kichwa. It does not make you then mrithi wa mbinguni kuliko mke wako. Oh, haleluya. Yeye Bwana wetu apewe sifa. Haikufanyi kwamba mbinguni una haki kuliko mwenzako. In any case, cheza na huyo mke, mbingu yako ifunguke. Cheza na yeye, mnyime heshima, mfanyie hiana, mpigapige, uone hiyo mchezo unaifanya ukijipiga kifua, mbingu inafanywa hivi. Ninaomba katika jina la Yesu. Tumeitiwa baraka, tubarikianeni katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Let's bless our marriages, let's bless our husbands, let's bless our wives, let's bless our hallelujah. Angalia wewe mwambie tumeitiwa kubarikiana. Tumeitiwa kubarikiana katika jina la nani? Anza Injili. Ainuliwe Mwokozi. Tuinue mikono yetu mbele za Baba katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa siku ya leo, Bwana wa rehema. Tunakuabudu, tunakuinua ewe Mungu mtakatifu na mwaminifu. Umetuitia kubariki, umetuitia kuinuana, kujengana, kuimarishana. Bwana, tu watu walio na dhaifu na madhaifu ni mengi, lakini umetuita ili kuinuana na kujengana. Tusaidie Bwana wa rehema katika ndoa zetu, na hasa hii ya Paulo, ya Yusufu na Paulina. Bwana, nakuomba wajalie neema hiyo, wabarikiane, watembee pamoja, wawe moja. Neno lako linasema tumeitiwa mwili mmoja. Jinsi ilivyo gani na baraka wandugu kukaa kwa pamoja na umoja, maana huko ndiko Mungu nasema umeamuru baraka. Na waombea umoja tangia leo, kuungamanishwa kwao Bwana inene umoja wao, wawe moja, waishi moja, watembee moja, mioyo yao moja, nia moja, roho moja, mwili moja. Bwana, hii ndio tunawaitia, hii ndio unawaitia, hii ndio furaha yako. Unachukia wale Bwana wanaoleteana hiana, na lakini wale Bwana wanaoheshimu kile umewapa kupokea na kutenda inakupendeza. Ndiposa Bwana unasema ndoa na iheshimiwa na watu wote. Na leo Bwana wa rehema, tusaidie Mungu wetu kuheshimu ndoa, kuinua ndoa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Glory to God. Ni asante. Asante sana. Ninaomba sasa tuwe na nafasi ya hao wawili waweze kufika hapa madhabahuni. Yeah. Isaka akatembea, akatembea na akafika pale. Na unajua wakati Isaka alianza kutembea, lile gari alipoona kwamba kuna mtu anakuja lilisimama. Akatembea kabisa akaenda mpaka mahali pale. Haikumkuta pale nyumbani. Alienda mpaka pale. Alipoenda pale basi akazunguka lile gari akitaka mwisho akalisindikisha. Haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Walipofika pale hakuna lingine, mambo ni kukabidhiwa. Alikabidhiwa. Haleluya. Baba wa Rebeka na ujumbe wa kutoka kwa kina Rebeka. Yes, ukabidhi ujumbe wa kina Isaka. Haleluya, ukabidhi. Haya, wakabidhi. Kabidhini mtoto, kabidhini mwenzake, akabidhiwe. Haleluya, akabidhiwe, na sisi tuwashangilie katika jina la Yesu. Hey. Joseph hujawahi kushika tena hivyo? Mpaka anatoa pumzi. Anatafuta hewa. Amen. Wonderful, wonderful. Shika na mkono yule. Shika na yule mkono. Yes, that hand. Yes. Na msonge hapa kidogo. Songeni hapa mbele kwa carpet. That way. Yeah. Msimame hapo. Good. Ninataka sasa you turn the other way. The other way. Yes.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Kitabu ende kushukuru, nikupatie ukaende kushukuru. Unamuona vizuri au unataka kuconfirm? Haya, confirm. Ni ya kisasa. Ni kukunjwa, ni mkunjo, rolling and rolling. Haleluya. Endelea tu. Endelea tu. Endelea uone. Endelea. Una haki sasa ya kuinua na kuiweka mahali unataka. Ikae aje vile unataka. Mwenyewe hata ikikaa hapo ni yale kumejiwekea, lakini ni sawa. Tupigie makofi. Niambie, ni yeye au? Ni yeye kweli?
Kabisa ni yeye.
Asante sana. Sawa sawa. Basi. Sasa maana wewe ndio umewakuta ili umpeleke, basi akuonyeshe wazazi wake na waambie, basi mwambie ni asante. Peleke hao ndio wazazi wangu. Mwambie ni asante. Yes, shukurani. Na waambie maneno mazuri. Waambie ni maneno mazuri. Waambie aje, unawaambia aje? Wewe lete kitu tusikie. Timeheho.
Thank you mom and dad kwa kunilelea, kumlea huyu binti wenyu, kwa kumlea katika nyumba ya Bwana. Sijui niseme nini, mmenifurahisha na Mungu awabariki zaidi na zaidi.
Asante. Wow, wow. Asante. Asante. Are you happy with those parents? Happy. Yes. Really happy. Did they disturb you somewhere? No. Hey, you are one of the lucky boys. Very good. Tuwachapie makofi hawa wazazi. Yeah. Asante. Parents, I have heard. God bless you. So I have heard. Your sifa zenu. God bless you. Amen. Mshike mkono sasa. Ehe, na wewe peleke. Wazazi mbaki tu hapo. Peleka yeye na wewe ukamuonyeshe wazazi wako. Noma. Na yeye aseme jambo. Wasalimie na aseme jambo. Aseme aje. Ajue hata huyu. Shukuru aseme jambo. Yes. Thank you, thank you.
Asante mom and dad kwa kunilelea kijana mzuri kwa njia ya kiungu. Ni kijana mzuri, Mungu awabariki.
Wow. Situpigie makofi. Asante, asante. Ninaomba sasa wawili. Ya, mshike na huo mkono. Songeni hapo mbele. Wonderful. Wazazi sasa ninaomba mkutane hapo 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 sasa nyuma namna hivyo. Yes, mkutane hapo sasa wazazi na wazazi wasalimiane namna hivyo. Yeah, the kanyanyas. Yes. Yeah, that is wonderful. Good. Yeah, sasa siangalie huko nyuma. Angalia nyuma, angalia wazazi huko. Uangalie tu hapana, si sana. Hebu shika mtu mkono. Si shika si ule the other hand. Yes. Oh my my. Is it okay now? Yes. Hebu waambie hivi kidogo. Just do like this. Yeah. Wapi mrembo, wewe fanya hivi kidogo. Waambie mom. Yeah. Yeah, mom. Bye bye. Mom, I'm gone. I am held. Somebody is with me. Yeah, and you turn around now. You go for business. Yes. Hiyo ni kusema ya kwamba you have left. Umefanya nini? Umeenda.
Union is in the light. Watch over. Yes, and I believe that this light, what does it indicate to you before I put words in it? Eh? Oh, yeah, kumbe sawa, nakubaliana nanyi. Bwana wetu apewe sifa. Right? Naomba mtushike mama. Right? Yes, naomba nisaidie kuchomoa moja kwa pale. Na wewe nisaidie kuchomoa ya pili. Wow. Wow. Light idumu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana na kuungana, wanapoenda kuungana, naomba neema yako ikawa juu yao katika jina la Yesu. Kama vile Bwana zimekuja katika nuru, na kama vile Bwana pete hizi ni mviringo, naonyesha umoja na mzunguko wa umoja, na zinaenea utakaso wa jina la Yesu, na matumizi yake kuanzia sasa iwe inanena jambo moja tu, kila hawa wawili wanaahidiana mbele zako, na wala si matumizi mengine, na itakasa kwa neno. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. All right. You have your own words? Haya, nani alianza kazi? Nani alianza mambo? Ni wewe? Tuende kazi sasa.
Mimi Joseph Ngure na kuchukua wewe Pauline Njeri kuwa mke wangu wa ndoa. Nitakupenda, nitakulinda kwa hali zote za maisha zilizo ngumu, nyepesi, hadi kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Wonderful. Glory to God. Pauline anajibu. Haya. Yep.
I, Pauline Njeri, take you, Joseph Ngure, as my wedded husband, to respect you, to love you, and to take care of you, and also to serve the Lord together until death do us part. In the name of the Father, the Son,
The Holy Spirit. Amen. Wow. Not yet. Sasa ngoja mambo bado. Haya. Good. Jehova ni asante. Umetukuka Mungu wetu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ndiwe yule jana, leo na hata milele. Bwana, leo tuna shukrani nyingi mbele zako. Asante kwa sababu ya vijana hawa wawili ambaye siku ya leo Bwana wamepeana ahadi mbele zako. Bwana wa majeshi, baada ya kutimiza yote yaliyohitajika katika kanisa na mwongozo wa kanisa, Bwana wa majeshi, na imani na kulinda utakatifu mbele zako, leo hii Bwana wa rehema, Jehova Mungu wetu, kwa neema yako na kwa agizo lako Jehova, leo Yusufu pamoja na Paulina tunawaombea kama mke na mume katika jina la Yesu. Bwana, tunaombea o Bwana wa majeshi kuunganika kwa hawa wawili Bwana, wakaungana kiroho, wakaungana kimwili, wakaungana kimawazo, wakaungana kimaisha, wakaambatana mbele zako. Wewe ndiye witness Jehova, wewe ndiye unawaunganisha leo, wanaungana mbele zako katika jina la Yesu. Vile neno lako unasema, wale Bwana amewaunganisha, mtu mwingine asipate nafasi. Tunakataa na kazi ya shetani, tunakatana na kazi ya giza katika jina la Yesu. Kila tamko la mapepo,
Kila tamko la giza halina mamlaka juu yao katika jina la Yesu. Leo ni tamko la kibingu. Leo ni Bwana aliye mshuhuda. Leo ni Bwana anawaunganisha. Leo ni Bwana anayewabariki. Leo ni Bwana anayewazingira. Leo ni Bwana anawafanya moja. Leo muunganike. Leo muwe kitu kimoja, mwili mmoja, nia moja, roho moja, kwa jina la Yesu. Muwe baraka kwa moja na mwingine. Mumeitiwa baraka, barikiane kwa jina la Yesu. Mmeitiwa upendo, pendaneni kwa jina la Yesu. Mmeitiwa kutumikia Mungu pamoja katika jina la Yesu. Mmeitiwa neema moja katika jina la Yesu. Mmeitiwa upendo mmoja katika jina la Yesu. Baba, ninawabariki siku ya leo. Ninawabariki Bwana wa rehema, Paulo Jehovah, Paul and Joseph, in the name of Jesus, I speak blessing in your name. I declare your divine cover, your divine glory, your authority, God, today is vested upon this way today in the name of Jesus. Thank you, my Father. Unite them, my Father, oh Jehovah God, with your word, with your power, with your authority, in the name of Jesus. Tunakuomba Mungu ndoa hii kuanzia siku ya leo watembee na baraka zako katika jina la Yesu. Wabariki na baraka za maisha, wabariki na baraka za watoto, wabariki na baraka za mali, wabariki na baraka za huduma, wabariki maishani, wainue wawe kielelezo. Ndoa hii Bwana inene, inene utukufu wako. Ndoa hii inene jinsi ulivyo mwema, jinsi ulivyo mwaminifu, jinsi unavyotendea watu wako katika jina la Yesu. Wengi ishuhudie inene utukufu wako, sifa zako na heshima yako. Leo hii Bwana wa rehema, tunanena baraka juu yao Bwana, na wanachukuana kama mke na mume, na leo hii ni wabarikiwa na wamepokea baraka kutoka kwako. Nasi kama watumishi wako mbele zako na za kanisa tunabarikia katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini, amen. You are one in Jesus' name. God bless you. God bless you. Amen.
Kwamba hii ni ndoa halali, cheti ndiyo inahalalisha kisheria, lakini maombi ndio inahalalisha na ushuhuda mbele ya kanisa.
Yana mbele za Mungu katika jina la Yesu. Naam, there you have. It is yours. Naomba muishike vizuri. Yeah. Na hivyo. Good. Inueni. Hai. Asante. Haya, washikane mikono sasa. Good. Bwana wetu apewe sifa. You may dismiss, please. Leo mbele za Mungu kwa mamlaka niliyopewa na serikali tukufu na kutoka kwa Mungu Baba, leo Joseph na Pauline nawatangaza kama mke na mume officially katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. I declare you husband and wife in Jesus' name. Amen. Officially now you are married and we declare you husband and wife to the glory of God in Jesus' name. Bas, hiyo kitu utaiweka wapi? Sasa huyu ni wako. Unaweza kuamua kuingia kwa koti, kuingia mahali unataka, hata mundu ungekuulia kiuria. Without a curia, you can do that and it is well. She is very, very in order what she is doing. Yes, do it and put it where you may feel that is safe. Na hapo umeingia uingiage. Uingiage kama leo hujaulizwa mbele ya kanisa, uingiage hapo bila kiuria. Amen. Yes, hapo ingiage. Na kuna nyamazo hivyo na kuna
Tunaweza simama. Tuende tukifuata hivyo. Alafu tuchape makofi kidogo. Tunaweza simama sisi wote. Haya. Ate. Tutore wega. Twende. Ateke. Yes, I am. Wazi DJ. Fanya mambo DJ. Yeah. Yes. Ukienda pale nje unafanya self defense. Unashughulikia mtu wa katikati kwanza. Haya mengine baadaye. Wazi DJ.
Soviet kimpango.
Tutiganewe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa tũngĩtanagia na Maroma nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema ĩndĩ matananoga.
Asante.
Design pale. Tukule ngoma. Hivyo tu. Haya. Haya. Sit down, twende. Twende. Wewe simama kwanza. Twende hivi. Zunguka. Twende. Haya. Tukuje. Haya. DJ ukinitafutia ni wakena ni wakena. Yaani ni kufurahia tu. Ati nini? Ati. Wazi. Ate kabisa. Ate. Tunaenda hivi. Tunaenda hivi. Wazi, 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 wazi DJ. Twende, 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 twende. Wazi, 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 wazi. Hivyo tu. Ngoja, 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 ngoja DJ. Tukifika hapo. Sawa? Iko sawa? Tukifika hapo tuna na iko sawa. Twende hapo tu DJ. Hivyo tu. Hivi. Twende. Hivyo tu. Wazi, wazi, wazi. Twende tukikuja hivi. Wazi, wazi, wazi. We. Twende huku. Ukinikaribia tu. Jose akinifikia tunamaliza hiyo mambo. Haya. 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 Twende, twende, twende. Tukuje hivi, tukuje hivi, tukuje, tukuje. Kujani, kujani, kujani. Ate. Haya. Kujani, kujani, kujani.
Gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle was worth the wait.
Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
for all you've done, Lord. Oh, we testify.
Ndina taro andũ. Ndauga ndina taro andũ. Ya kwanza twende. Ya pili twende. Ya tatu twende. Ya nne twende. Wapi ya tano? DJ usifanye mavitu hapo mdogo mdogo. Kabisa kabisa wazi.
You stood by me. You stood by me when no one could.
Come on, say you are the love.
You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni watu wa Emburo wamekuja kwa sababu ya Jose. Tumefurahia kwa ushindi wake. Kwa hivyo mkituona mjue ni kufurahi. Bwana asifiwe. Ushindi ni mzuri kwa sababu hata tukifika mbinguni tutakuwa tukifurahiwa na malaika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuna furaha kwa sababu ya Jose na Njeri, kwa sababu wako na ushindi, na sisi tujaribu kuwa na ushindi tukiendelea nyumba ya Mungu, ili baba wetu naye atakuwa akitubariki. Simubarikiwe katika jina la Yesu. Na mkienda kwenyu mpeleke salamu za watu wa Eburu.
Asante.
Lord, we give you all the praise.
Say, we testify, we celebrate, we celebrate, we celebrate. Oh.
Lord, we give you all the praise.
Uneniheshimisha Yesu. This is my day of victory.
For everything you've done for me, I gotta stand and testify.
Hey, uneniheshimisha Yesu. This is my day to celebrate.
For everything you've done for me, I gotta stand and testify.
Hey. I gotta dance and testify. Come on, come on, come on. Elele, elele. Yeah. Oh, mtetezi wangu. Ah, Mungu wa majeshi, Mungu wa mapendo, hakuna mwingine. Ah, umetenda mema juu yangu Baba. Ah, eh, ah, eh, ah. Yeah. Ele, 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 ele. Ah, Mungu ni shefu. Come on, now let's dance. Come on, everybody, everybody. Come on, all together, together. Oh, for all you've done for me, I give you praise.
Lord, we give you all the praise.
I give you praise. I give you praise. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Lord, we give you all the praise.
Ay, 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 ay.
All things are working for my good. Yeah, 'cause he's intentional, never failing. I know that all things are working for my good. Yeah, 'cause he's intentional, never failing. All things are working
For my good.
'cause he's intentional.
He's intentional.
Hey, and he's never failing.
Never failing.
All things are working for my good.
For my good.
He's intentional.
He's intentional.
He's never failing.
Never failing.
All things are working.
Things are working
Hey, I know that all things are working I can smile again, and I don't have to worry 'cause it's working for me. Yeah, it's working for me. Yeah, it's working for me. Come on, sing that out, say that. I don't have to worry 'cause it's working for me. Yeah, it's working for me. It's working for me. And I can hold my head up. Hey, get your confidence back. Sing, I don't have to worry. It's working for me. Hey, my faith is rising now. It's working for me. And although I can't see how, it's working for me. I know that he's intentional. Yes, he is. Hey, he's been doing it for a long time. Yeah. He's been doing it for a long time. Hey, and I can give him my trust now, 'cause I can give him my praise now, 'cause hey, he's intentional. And he's never failing.
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Yes, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down.
Wewe ndunalehe iria. Kwambia utakuwa ukimuita kajina kagani? Babe. Babe. Aha.
Sikia sasa. Sikia sasa.
Utakuwa ukimuita jina gani? Ah, staki, staki, staki. Aha.
Sweetie.
Kwani unaogopa kusema? Shout, wasikie.
Sweetie.
Sweetie, I'm telling you. Pigeni makofi. That marriage is work and marriage is working. So nimesema Jose, hiyo kichungi nimekupea.
Hata kama umekasirika umefika pale kwa ceiling, uchunge maneno yenye utakuwa ukiambia Njeri as your wife. Now you are a family, I admire you and marriage is going to work. Huyu mzee akitoka kazi jioni, utampea nini na nini? Amebisha mlango, umemfungulia, utamwambia nini? Ameingia, utamwambia nini?
Namkaribisha. Nampelekea maji kwa bafu. Nampelekea maji kwa bafu. Anaoga after that. I serve him dinner. Anakula after that. Naenda kupumzika.
Very goja. Kata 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 kata, tunaigoja tuikule keki, keki ni tamu. Kata kata, keki ni tamu ae. Endelea. Tam tam tam, keki ni tamu ae. Sweet sweet sweet, keki ni sweet ae. Sweet sweet sweet, keki ni sweet ae. Tafurahi sote tukingoja. Haya bwana DJ, nyamazisha kidogo. Simamisha kidogo. Simamisha kidogo. Sasa tunataka Njeri ameandaa chakula na kabla hatujakila tunamuomba aombe chakula hiki ndio tuweze kukifurahia. Njeri.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Jioni njema umetufikisha. Tumefika wakati mwingine wa chakula cha jioni. Tunaomba Mungu kakibariki katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen.
Kwani ulipata kwa urahisi Jose? Hey, Jose. Ai, Jose. Utasema. Very good. Hakuna kushangilia. Na mimi naona kama mzee ananyongwa. Njeri keki, Njeri ringa kidogo. Yaani unaweza kupewa tu hivyo tu. Hapana. Njeri ringa kidogo. Hata hiyo keki si tamu. Sasa naona kama wananyongwa, naomba tufunguliwe kitu ya kuteremsha.